Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, tunawatakia Ramadhan Karim.
Wewe jini mbona umsujudii? Akasema hapana ya Rabbil Alamin, umewaambia hawa malaika hukuniambia mimi. Nikamwambia zamani alikuwa akiitwa Abasijida, alikuwa akiitwa Abasijida. Allah subhanahu wa ta'ala hapo anamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam kwamba nikamwambia basi msujudie na wewe, akakataa, ndio nikamfukuza katika rehema zangu, ndio nikamuita Ibilisi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kamwambia hivi, yule mja wangu yule Ibilisi yule, kamwambia hivi aende katika kaburi lake Nabii Adamu akamsujudie, kwa sababu alikataa zamani. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaenda huko akifurahi, yani moyo wake ukifurahi sana. Akaenda akafika kwa Ibilisi akamwambia, ya Ibilisi, Allah azza wa jalla amekupa jambo lepesi sana kulifanya, tena hata mimi naweza kulifanya, yani jambo lepesi sana. Ibilisi akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, jambo gani? Akasema Allah azza wa jalla amesema uende katika kaburi lake Nabii Adam ukamsujudi. Yule Ibilisi yule akapinga, kwa sababu kuna sijida mbili, sijida ya kumsujudia Allah na sijida ya heshima. Sasa waliambiwa wamsujudie sijida ya heshima. Nabii Musa alayhi salatu wasalam alivyopewa maagizo na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amwambie aende katika kaburi lake Nabii Adam akamsujudie, na yeye akaenda akamwambia vile vile, akapinga Ibilisi akasema, yani wewe Musa, vipi wewe Musa? Yani niende katika kaburi lake Nabii Adam yule alafu nikamsujudie? Wewe Musa vipi wewe? Wewe vipi wewe Musa? Nabii Musa alayhi salatu wasalam akakasirika, akasema wewe Ibilisi unanisumbua sana, yani ninaenda kule kwa katika mlima, ninamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mja wako anasema afanye mali gani ili wewe uweze kumsamehe. Ndio akaniambia, kwanza unajua kosa gani aliyolifanya yule Ibilisi, yani wewe? Mimi nikamwambia Allah azza wa jalla, ya Rabbil alamin, mimi sijui, wewe ndiyo mjuzi zaidi. Akasema alikataa kumsujudia Adam sijida ya heshima. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akanielezea kuwa yule alikataa kumsujudia Adam sijida ya heshima. Niliwaambia wamsujudie Adam sijida ya heshima. Niliwaambia sasa malaika wote wakamsujudia, ila yeye jini hakumsujudia. Hukumsujudia wewe Ibilisi. Allah ndio akanielezea hivyo, akaniambia Allah subhanahu wa ta'ala alikuuliza wewe akakwambia kwamba wewe mbona umsujudii? Ukasema kuwa umewaambia malaika, hukuniambia mimi jini. Allah ndio akakuamrisha basi msujudie sijida ya heshima, ukakataa, ndio akakufukuza katika rehema zangu. Kwa hiyo unanisumbua mimi kule katika mlima niende kwa nimwambie Allah. Yaani wewe Ibilisi unanisumbua sana. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akakasirika sana.
Ibilisi akaanza kumpozapoza Nabii Musa alayhi salatu wassalam ili kidogo apunguze ile hasira. Ibilisi akamwambia, ya Musa, ewe Musa, usikasirike. Kwani unapata dhambi wewe? Unapata dhambi wewe au mimi? Sinapata dhambi mimi. Uingii motoni wewe, naingia motoni mimi. Sasa unakasirika nini? Ni kama Afande Sele vile vile alivyowaambia mashehe kwamba hapana, mimi sijawatukana nyinyi mashehe, sijawatukana nyinyi mashehe, mimi nimemtukana Allah tu basi, sijawatukana nyinyi. Kama Afande Sele vile vile. Na baada ya hapo yule Ibilisi akamwambia, ujue mimi na elimu nyingi sana wewe Musa, ujue mimi na elimu kubwa sana. Kama Afande Sele alivyowaambia mashehe, mimi mwenzako nimehifadhi juzu ama Alif Lam nimesoma mimi, Alif Lam Mim mwenzako mimi nimesoma. Kama Afande Sele vile vile. Ndio Ibilisi akamuelezea Nabii Musa alayhi salatu wassalam, akamwambia, wewe Musa, nikuambie jambo ambalo ukilifanya lazima unikumbuke mimi Ibilisi. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akajifikiria, hivi huyu jamaa huyu Ibilisi nimsikilize au nisimsikilize? Ila akasema niambie. Ibilisi akamwambia, ya kwanza, ukiwa na mwanamke unikumbuke mimi. Ukiwa na hasira mtu kakukera, yani kakukera, unikumbuke mimi Ibilisi. Yani ukiwa katika jihadi unikumbuke mimi, katika kupigana katika vita ya Kiislamu unikumbuke mimi Ibilisi. Ibilisi akamwambia, kwa nini unikumbuke mimi? Kwanza, ukiwa na mwanamke unikumbuke mimi kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu mnaweza mkafanya maasi. Ukimkumbuka yeye unakaa mbali naye kabisa. Ukimkumbuka yeye utasema, ni Ibilisi bwana, si akanifanyisha nikafanya maasi. Ukimkumbuka yeye tu, ukimtaja yeye tu, ukimkumbuka tu, lazima utakaa naye mbali kabisa. Akamwambia ya pili, ukiwa na hasira, yani mtu kakukera, yani da, umkumbuke yeye Ibilisi. Ukimkumbuka yeye Ibilisi utasema, Ibilisi bwana anaweza katushawishi tukapigana tukaumizana bure tukapata madhambi. Ukimkumbuka yeye tu lazima ugomvi utaisha. Ukiwa katika jihadi, katika mapambano, katika vita ya Kiislamu, umkumbuke yeye Ibilisi. Ukimkumbuka yeye tu utasema, Ibilisi ndiyo ananiambia kwanza kwamba niondoke mbia.